Tunataka kupata point tatu ili tuhakikishe tunapunguza gap na Yanga. La pili tunataka tupate point tatu ili kufuta uteja wa kufungwa mara sita na Young Africans.
Unafikiri Young Africans wanaelekea wapi miaka sita, mechi zote saba, mechi sita mfululizo za kufungwa na Young Africans?
Ndio kesho tunakwenda kufuta uteja kwa sababu tuna maingizo mapya. Haya maingizo mapya tumeona ya tayari yana maboresho bora kabisa. Tuna uwezo wa kuwafunga Yanga bila shaka yoyote.
Uogopi kikosi cha Young Africans?
Naam.
Uogopi kikosi cha Young Africans?
Sina wasiwasi nacho. Kikosi cha Yanga ni kikosi cha kawaida tu. Matokeo yao wanayopata ya ushindi ni matokeo tu ya maujanja ujanja, ni matokeo tu yao ya maujanja ujanja kama unavyoona walivyocheza na JKT. JKT na Simba hawakucheza vile, lakini wamecheza na Yanga, unaona kabisa ule ni mpira wa mazungumzo. Sisi haututishi huo.
Ujanja kivipi sasa?
Nakwambia mpira wa mazungumzo, mpira wa mazungumzo wa watu kupewa chakula, alafu watu wanaachia magoli ya ovyo ovyo. Sawa, wao sumu yao iko Simba tu, lakini sisi tunasema hicho ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu wanapoikamia Simba, Simba ndio tunakuwa tuna timu bora ya kucheza klabu bingwa. Unaona wao haya maushindi ya kuja nyumbani ya kupata maujanja ujanja ya nyuma ya pazia au ya mlango wa nyuma, matokeo yake klabu bingwa hawafiki mbali.
Au unaona mchezo wa kesho unaenda kushinda?
Kabisa.
Yaani mabao mangapi?
Nina asilimia 100, na asilimia 100 kwenda kushinda kesho, na kila hali kwenda kushinda, kwa sababu wao wataingia kwamba wao wanataka kunichukulia mimi kama kibonde wao, na mimi ninaingia kesho lazima nikashinde. Nina tension ya kwenda kushinda tu, haina hakuna kitu kingine katika mchezo wa kesho.
Wao wanasema wanataka wavunje rekodi mara saba mfululizo.
Nasema kesho wavunje rekodi na kwenda kuwafunga kesho. Kesho Simba tunakwenda kuwafunga kesho, haina mjadala. Atake asitake, anakwenda kufa. Kama mwamuzi Nasolo atachezesha sheria 17 za mpira, atazifuata sheria 17 za mpira, haina shida, anakwenda kufa Yanga kesho.
Lakini mnamlaumu sana mwamuzi Nasoro kwamba mara nyingi anatendea Young Africans.
Lazima tuwalaumu waamuzi kwa sababu unaona kuna mechi alizotufunga tezo sita, mechi tano tunatufunga, mechi moja tunatufunga kihalali, mechi tano zote waamuzi wanachangia sisi kufungwa, waamuzi ndio wanachangia wao kutufunga sisi. Magoli yanakuwa ya waamuzi kwa sababu hazifuati sheria za mpira 17, wanachezesha sheria pungufu ili sisi tufungwe.
Mara nyingine mnasema kwamba nje ya uwanja Young Africans ndio wanaweza. Je, safari hii nje ya uwanja mko vizuri?
Ndio maana tunakwambia safari hii tunakwenda tumedhibiti kila kitu.
Mmelalia wapi?
Tumedhibiti kila kitu, ila hofu yetu ya nje ya uwanja kwa waamuzi. Hasa ukichukulia Kayoko kuwa kwenye benchi kuwa mwamuzi wa akiba. Mwamuzi huyu tumeshamlalamikia mara kadhaa, lakini tunashangaa TFF na bodi ya ligi na chama cha marefari wanazidi kumpanga kwenye mechi ya Simba. Kuna kitu gani? Chama cha marefari kinapewa nini na Yanga? Kwani hakuna marefari wengine? Hakuna mtu mmoja kumweka kwenye benchi kwenye mwamuzi wa akiba mpaka apewe Kayoko? Kwa nini?
Kwani Kayoko nini?
Hatumwamini. Sababu tuvurugia mechi karibu tatu za Yanga bwana. Tumeshalalamika. Kwa tumelalamika mara ngapi Kayoko tunamlalamikia mechi zetu sisi?
Bora mzee Malimi.
Ameshatuumiza na Azam, ameshatuumiza na Yanga mara tatu. Leo unazidi kumweka tena wewe kwa mwamuzi wa akiba. Wa nini sisi huyo?
Lakini una kikosi bora mzee Malimi.
Kikosi kile pale ukioni? Wewe ukioni kile kikosi cha Dodoma mafirigisi?
Sasa unalalamika.
Huoni yale makolo, sikiliza. Mwamuzi ndio mwamuzi wa mwisho. Mwamuzi anakwambia goli la penalty akaweka pale ukafungwa. Huwezi kukataa. Yeye ndio mwamuzi wa mwisho. Sawa, lakini kama waamuzi wanakwenda kucheza mpira sheria 17 za mpira, hafungwi mtu kesho.
Afungwe.
Hafungwi mtu kesho, anakwenda kufungwa Yanga Afrika.
Sasa mnamaanisha nini maana ya mambo ya nje kwamba lazima mwaka huu tuwe sawa?
Tunachokwambia si ndio hayo mambo ya nje, maujanja ujanja. Mambo kuongea na timu pinzani ili waweze kuwaachia, kama unavyokuta JKT juzi mpira uliocheza mbovu kabisa. Nimeshangaa kwa JKT kucheza mpira mbovu kama ule walivyocheza na Simba siku ya kucheza vile.
Lakini nafasi ya pili wanafikia.
Sawa sawa, hakuna nafasi ya pili. Sasa kama amecheza ameshika nafasi ya pili, unafunguaje magoli ya kijinga jinga namna ile, ya kizembe namna ile? Lini amenifunga mara tano?
Yanga Africans
Lini? Tano kanifunga lini? Hayo sikiliza, kufungwa goli tano, kufungwa goli tano ndio hayo maujanja ujanja.
Yanga mzee Malimi
Sawa, nisikilize, maujanja ujanja ndio hayo marefali na wachezaji wetu walichukua pesa, kama akina magolikipa kina fulani waliokwenda huko, sawa sawa, na wengine vyumbani, sawa sawa, waliachia vyumba vikafanywa spray.
Kwa hiyo kuloga ameshaloga sasa.
Ndio tunachokwambia hicho kitu. Nasema hivi, tunakwenda kucheza Zanzibar. Tuone mpira kesho. Tunataka tu marefali wacheze mpira sheria 17 za mpira. Tumejipanga. Tumejipanga kutaka point tatu. Tunautaka ubingwa mwaka huu kwa njia yoyote ile.
Hata kwa kuloga.
Vyovyote vile, iwe mvua inyeshe, hatulogi, iwe mvua inyeshe, jua liwake, tunautaka ubingwa.
Kwa hiyo Lakini kuna mzee mmoja niliongea naye alisema kwamba yeye Yanga anawazidi vitu nani, Yanga Simba wanawazidi vitu vingi sana, tuseme nje ya uwanja, ndani ya uwanja na kila kitu, na hakika mchezo huo lazima waondoke kwa mara ya saba mfululizo
Kwa mitazamo yao waache waende kimazoea tu. Waache waende kimazoea. Na ndicho kesho kinakwenda wanachokwenda kufungiwa hicho, kwa sababu wanakuwa wametuzoea.
Wanatuletea mazoea, sisi tunakwenda kucheza mpira kesho, na tumewaagiza wachezaji na benchi la ufundi wawasitize wachezaji wakacheze kesho kwa 100%. Hakuna biashara kusema sijui maisha ya mwenzio. Mpira wa Simba na Yanga hakuna kusema unaogopa maisha ya mwenzio, sijui utahatarisha maisha ya mwenzio. Mpira wa kesho ngado kwa ngado, mbwa kala mbwa. Sawa, ukiona yuko kwenye kibendera, fyeka kibendera, fyeka mguu wake na mpira, hata akivunjika toa nje huko, shauri yake, wataenda kutibia.
Kuna mabeki Kuna mabeki kuwazuia.
Kesho ni ngado kwa ngado. Eh?
Kuna mabeki.
Ismail Traore, mabeki si wale pale waone wale wa Simba. Kwani Simba haina mabeki? Simba haina mabeki? Depo ana shughuli, Depo mchezaji wa kawaida kama wale pale michangani, kama wale wanaocheza pale. Huyo Depo, huyo nakwambia huyo Depo na huyo Dube kama wale pale wanaocheza pale wale. Nakwambiaje? Nani?
Okelo.
Sasa Okelo mtoto mdogo kama wewe bwana. Okelo mtoto mdogo kama wewe. Leo unaniambia Okelo mtoto mdogo kama wewe. Mpira anacheza kitoto ule. Yaani mimi nikatishia mpira Okelo, mpira Okelo anacheza mpira wa kitoto kuruka ruka. Wa kitoto mtoto hata kunyonya maziwa ya mamake hajamaliza. Eti akanisumbua mimi yule. Unamwona anacheza mpira bado atakunyonya bado hajamaliza. Anacheza mpira bado kwa nafikiria kwenda kunyonya kwa mama.
Bakiza bwana.
Nasema hivi, huyo Okelo anacheza mpira kwa nafikiria kwenda kunyonya kwa mama jioni. Anafikiria ziwa la mama kulishajaa akanyonye.
Kesho usije Wakati wa kurudi usije.
Sasa atacheza na wakubwa huyo. Nasema hivi, anakwenda kufa.